Ngugi wa Thiong'o, mtu hodari ambaye gereza liligeuka chumba chake cha mateso. Mwandishi wa makala hii ni Emmanuel Firi, nami jina langu ni Omar Zongo. Tarehe 5 Januari mwaka 1938 nchini Hispania, alizaliwa mtoto wa kiume katika familia ya kifalme, yani Spanish Royal Family. Hazikupita hata dakika 5 baada ya kuzaliwa, akapewa jina la Juan Carlos wa kwanza. Ikiaminika aliandaliwa kuchukua mikoba ya ufalme pindi atakapotimiza umri sahihi wa kukabidhiwa madaraka. Na ikawa hivyo. Ilipofika tarehe 22 Novemba mwaka 1975, akaliongoza taifa la Spania kifalme mpaka tarehe 19 Juni mwaka 2014. Tarehe 5 Januari mwaka 1935 ilitengenezwa historia kubwa kati ya waasisi wa chama cha Nazi Ujerumani dhidi ya Wayahudi kutoka nchi ya ahadi. Unataka kujua hii ilikuwaje? Hebu pata muda ufuatilie wewe mwenyewe. Kwa hivi sasa najua unajiuliza, ni kwa nini nakuelezea matukio makubwa yaliyotokea tarehe 5 Januari mwaka 1938? Nataka nikufahamishe kuwa tarehe hiyo ni muhimu kukumbukwa na kila mmoja aliyebahatika kuishi katika dunia hii. Sio tarehe ya kubezwa, hasa kwa Waafrika wanaopatikana ukanda wa Afrika Mashariki. Hii tarehe 5 Januari mwaka 1938 ilikuwa siku ya baraka katika familia ya mama wa watoto wanne, aliyekuwa mke wa tatu katika familia ya Thiong'o wa Nduchu. Siku hiyo aliongezeka mtoto wa tano. Mtoto huyo alizaliwa mwanzoni mwa vita ya pili ya dunia. Hakuwa mwingine bali ni Ngugi wa Thiong'o. Leo ndiye tunayemzungumzia. Familia yake ilikuwa ikiishi katika kijiji cha Kamirithu karibu na Limuru, wilaya ya Kiambu, katika jamii ya Wagikuyu nchini Kenya. Mzee Thiong'o wa Nduchu alikuwa mkulima aliyetegemea eneo dogo la uzalishaji baada ya eneo lake kubwa kuporwa na wakoloni wa Kiingereza walioanzisha kilimo cha walowezi, settler economy, katika eneo la nyanda za juu za Kenya lililokuwa na udongo wenye rutuba na hali nzuri ya hewa iliyowapendeza wakoloni. Familia ya Thiong'o wa Nduchu ilikuwa ikiabudu kanisani, yaani Wakristo, na mtoto wa tano wa mke wa tatu alibatizwa na kuitwa James, ambaye leo hii tunamtambua kama Ngugi wa Thiong'o. Kwa kipindi hicho Ngugi wa Thiong'o alikuwa Mkristo akirithi dini ya wazazi wake. Alisoma shule za wamishonari za Kamandura iliyopo Limuru, Karinga iliyopo Mangu, na elimu ya juu ya sekondari alisoma katika shule iliyoitwa Alliance iliyopo Kikuyu. Katika kipindi chote cha masomo alikuwa Mkristo safi kwa sababu shule alizosoma zilikuwa zikihubiri dini ya Kikristo asubuhi, mchana pamoja na jioni. Kipindi Ngugi wa Thiong'o akiendelea na masomo ya sekondari, ilitokea historia mbaya sana katika maisha yake. Ilitokea vita ya Mau Mau iliyopiganwa mwaka 1952 hadi 1960 mpaka 63, iliyohusisha wananchi wa Kenya dhidi ya wakoloni wa Kiingereza. Wananchi waliongozwa na kiongozi wa kiimani aliyeitwa Dedan Kimathi Wachiuri, aliyekuwa akiongoza jeshi la Kenya Land na Freedom Army. Ngugi wa Thiong'o alimpoteza kaka yake katika vita hiyo, na mama yake alikamatwa na wakoloni wakamtesa sana. Walimwachia baada ya siku kadhaa. Mwaka 1963, kipindi rais wa Marekani John F. Kennedy akisisitiza juu ya haki za binadamu kwa wakazi wote wa nchi yake, ilikuwa tofauti kwa Ngugi wa Thiong'o. Mwaka huo alihitimu shahada ya kwanza ya Kiingereza katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, alipoenda kusoma baada ya machafuko mengi nchini Kenya. Alirudi Nairobi akaanza kufanya kazi ya uandishi wa gazeti. Kipindi hicho alikuwa yupo kwenye ndoa kwa miaka miwili. Alioa mwaka 1961, mwaka wenye alama kubwa kwa wakazi wa taifa la Tanzania. Mwaka 1964 ulikuwa mwema sana kwa Martin Luther King Jr. Alipewa tuzo ya amani ya Nobel kwa kufanikiwa tu kupinga ubaguzi wa rangi na unyanyasaji pasipo kumwaga damu yoyote ile. Itakumbuka kuwa mwaka huo huo pia ulituunganisha Tanganyika na Zanzibar, tukaipata nchi ya Tanzania. Lakini pia huo ulikuwa ni mwaka wa baraka kwa Ngugi wa Thiong'o kwa sababu alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Leeds nchini Uingereza.
Pia aliweza kutunga riwaya ya Weep Not Child iliyomfanya kuwa Mwafrika wa kwanza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kutunga riwaya kwa lugha ya Kiingereza. Riwaya hiyo ilihusu maisha ya kijana Njoroge aliyeshindwa kuendelea kusoma kutokana na athari za ukoloni. Pia riwaya hiyo ilielezea athari za vita vya Mau Mau. Kipindi hicho Ngugi wa Thiong'o alikuwa bado akitumia jina la James Ngugi, yaani jina lake la ubatizo. Kipindi taifa la Tanzania likiruhusu uchaguzi mkuu wa kwanza mwaka 1965 chini ya chama kimoja cha siasa cha TANU, Ngugi wa Thiong'o aliweza kuandika riwaya The River Between, ikieleza mpasuko mkubwa wa kijiji uliosababishwa na uwepo wa dini ya asili na dini ya Kikristo. Ulipofika mwaka 1967, Ngugi wa Thiong'o alitunga riwaya iliyobeba athari ya vita vya Mau Mau kwa familia yake, hasa kaka yake aliyefia vitani na mama yake aliyekamatwa na kuteswa sana. Iliitwa A Grain of Wheat. Ngugi wa Thiong'o aliililia familia yake kama Mwalimu Nyerere alivyolilia nchi ya Tanzania kupitia Azimio la Arusha mwaka huo. Miezi kadhaa iliyofuata alihitimu shahada ya pili na kufanikiwa kupata nafasi ya kufundisha chuo kikuu cha Nairobi kuanzia mwaka 1967 mpaka mwaka 1969, lakini hakupendezwa namna serikali ilivyoanza kuingiza siasa chuoni. Akaacha kazi na kuondoka zake. Kipindi taifa la Mexico likiwa mwenyeji wa kombe la dunia la tisa la wanaume mwaka 1970, Ngugi wa Thiong'o alikuwa nchini Marekani akifundisha chuo kikuu cha Evanston mwaka 1971, kipindi vita ya mipaka kati ya Pakistan na India ikiwa imepamba moto. Kipindi Marekani ikiivamia Cambodia mwaka 1970, Ngugi wa Thiong'o alitoa tamthilia This Time Tomorrow iliyoelezea maisha magumu ya wapigania uhuru wa taifa la Kenya waliotelekezwa baada ya uhuru. Waliahidia muda kama huu kesho wataishi maisha mazuri kwenye nyumba za kisasa, watapata kazi bora na watathaminiwa, lakini serikali yao iliendekeza ukoloni mamboleo. Ngugi wa Thiong'o hakuona umuhimu wa kuendelea kuishi ughaibuni. Mwaka 1973, kipindi taifa la Uingereza likipigana vita baridi na taifa la Ireland, yeye alirudi Nairobi nchini Kenya akitokea Marekani na kupewa wenyekiti wa idara ya fasihi. Kipindi virusi vya ugonjwa wa Ebola vilipogunduliwa katika mto Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1976, vikawatesa sana wakazi wa nchi hiyo na nchi za jirani. Ngugi wa Thiong'o yeye nchini Kenya alikuwa akiteswa na jina la Kizungu James, lile jina alilopewa kanisani. Kila alipofikiria aliona likikinzana na tamaduni za jamii yake na pia linatukuza tamaduni za Kizungu. Akachukua maamuzi magumu ya kubadilisha jina kutoka James Ngugi na sasa kujiita Ngugi wa Thiong'o. Kazi ya fasihi ilimuweka hatarini dhidi ya serikali yake ya Kenya. Serikali iliamini Ngugi wa Thiong'o anapandikiza chuki na hasira kwa wanakijiji wa jamii yake, yaani Wagikuyu, dhidi ya watawala. Na imani ya serikali ilikuwa kubwa zaidi mwaka huo 1976 baada ya Ngugi wa Thiong'o kutoa riwaya iliyoitwa Petals of Blood, iliyoelezea namna viongozi wa Afrika waliowatoa madarakani wa koloni na sasa wanavyoendelea kuwanyonya na kuwadharau raia wao. Ngugi wa Thiong'o alisema hakuna tofauti kati ya wakoloni na wakoloni mamboleo, yaani viongozi wa mataifa ya Afrika. Mwaka huo huo Ngugi wa Thiong'o akishirikiana na Mr. Githae Mugo walitoa tamthilia walioipa jina la The Trial of Dedan Kimathi. Ilikuwa tamthilia maalum iliyosifia ujasiri wa kiongozi wa vita ya Mau Mau dhidi ya wakoloni wa Kiingereza, kiongozi alionekana kama gaidi kwa wakoloni, lakini alikuwa lulu na dhahabu kwa Wakenya waliokuwa wanajua nini maana ya kuwa huru. Mwaka 1977 alitoa tamthilia aliyoiandika kwa lugha ya kabila lake iliyoitwa Ngahika Ndenda, yaani I will marry when I want, nitaolewa nitakapopenda. Tamthilia hiyo ilikosoa vikali uongozi uliokuwa madarakani, akiamini ulikuwa haujali maisha ya wananchi, hasa wale wa tabaka la chini. Tamthilia hiyo aliiandika kwa kushirikiana na Ngugi wa Mirii, makamu wa rais wa Kenya kipindi hicho. Aliamuru kukamatwa kwa Ngugi wa Thiong'o na Ngugi wa Mirii Walikamatwa saa 8 usiku pasipo kuambiwa kosa lao wala pasipo kusomewa mashtaka. Gereza likawa chumba chao cha mateso, chumba kilichouumiza mwili na kuboresha akili zao. Ngugi wa Thiong'o alitambulika kwa namba K677 alipokuwa kifungoni. Alitumikia kifungo mwaka mmoja katika gereza la ulinzi mkali la Kamiti. Kipindi alipokuwa gerezani alitumia karatasi za chooni, yani toilet paper, na kalamu ambayo alikuwa akiificha juu ya dari kuandika riwaya ya kwanza kwa lugha ya Gikuyu aliyoiita Saitani Mutharabaini, yani The Devil on the Cross, Shetani Msalabani. Alipoachiwa kutoka gerezani, alipigwa marufuku kurejea chuoni alipokuwa akifundisha. Mwaka 1982, kipindi Michael Jackson akiachia albamu ya sita ya Thriller iliyorekodiwa katika studio maarufu kipindi kile, yani Epic Studio, chini ya mtayarishaji mahiri na makini Quincy Jones. Ngugi wa Thiong'o alifukuzwa nchini na kulazimika kuhamia Uingereza na Marekani kwa vipindi tofauti. Kipindi hicho yule makamu wa rais aliyemfunga mwaka mmoja gerezani ndiyo alikuwa rais wa nchi. Hivyo haikuwa rafiki kwa Ngugi wa Thiong'o kurejea nchini Kenya. Baada ya miaka zaidi ya 20, rais yule alitoka madarakani. Ngugi wa Thiong'o akafikiria kurudi, lakini akaahirisha safari hiyo. Ngugi wa Thiong'o aliendelea kutumia lugha ya Gikuyu katika uandishi wa kazi zake za fasihi na aliendelea kuwasisitiza waandishi wa Afrika kutumia lugha zao za asili ili kutukuza utamaduni wao na kufikisha ujumbe kusudio kwa watu wa tabaka la chini wasiofahamu lugha za kigeni. Maneno hayo yanapatikana katika andiko lake aliloliita Decolonizing the Mind, The Politics of Language in Africa Literature, kuondoa ukoloni rohoni, siasa ya lugha katika fasihi ya Afrika. Andiko hilo lilikuwa la mwaka 1986. Ikumbukwe kipindi Ngugi wa Thiong'o akiibariki hadhira kwa andiko hilo, Diego Maradona aliibariki dunia kwa kufunga goli la mkono, goli la mkono wa Mungu katika mechi ya robo fainali ya kombe la dunia kati ya taifa lake la Argentina na Uingereza. Mwaka 2004 alirudi nchini Kenya kwa matembezi maalum yaliyokuwa na dhumuni la kutangaza kitabu chake kilichokuwa mbioni kutoka, lakini kabla hajatimiza lengo, alivamiwa na watu wasiojulikana katika nyumba aliyofikia. Walimuibia vitu vingi vya thamani na mbaya zaidi walimdhalilisha mke wake kingono. Maumivu aliyoyapata Ngugi wa Thiong'o yalifananishwa na athari za mafuriko yaliyoikumba nchi ya India mwaka huo. Mwaka 2006, kipindi dunia ikishuhudia Zinedine Zidane akipewa kadi nyekundu baada ya kumpiga kichwa Marco Materazzi katika mchezo wa fainali ya kombe la dunia kati ya Ufaransa na Italia katika ardhi ya Ujerumani, Ngugi wa Thiong'o alikuwa amesharejea nchini Marekani na akatoa riwaya ya Murogi wa Kagogo, Wizard of Crow, riwaya iliyoelezea maisha baada ya uhuru ya taifa la kufikirika la Aburiria, taifa lililokuwa likiongozwa na kiongozi aliyeendekeza ukoloni mamboleo. Mwaka huo huo 2006 alipata changamoto katika makazi aliyokuwa akiishi. Mmiliki wa hoteli aliyokuwa anakaa huko San Francisco alimwamuru Ngugi wa Thiong'o aondoke mara moja katika hoteli yake, lakini suala hilo halikufanikiwa baada ya kupata utetezi kutoka kwa jamii kubwa ya watu waliokuwa wakimfahamu. Inaaminika mmiliki wa hoteli hiyo alipata shinikizo kutoka kwa watu waliokuwa na chuki na mwandishi huyo. Kuanzia mwaka 2009 mpaka 2020, vitabu vyote vilivyoandikwa na Ngugi wa Thiong'o vilivyokuwa vikitumika katika taasisi ya elimu nchini kwake, yaani shuleni pamoja na vyuoni, viliondolewa kwa kuaminika vilikuwa havifai kwa sababu vilikuwa vinakosoa serikali moja kwa moja. Waandishi wengi wenye weledi na wasiosukumwa na hongo waliona suala hilo ni kuiteketeza fasihi ndani ya taifa la Kenya. Ngugi wa Thiong'o ameandika kazi nyingi za fasihi kama vitabu vya hadithi, mkusanyiko wa hadithi fupi, tamthilia, insha na vitabu vya watoto. Kazi zake zimetafsiriwa kwa lugha zaidi ya 30 na kusambazwa duniani kote. Kazi hizo zimempa tuzo za heshima zaidi ya 10 duniani kote na amepata shahada za heshima kutoka vyuo zaidi ya 8 duniani, kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2013, Lile jiwe walilolikataa waashi sasa likawa jiwe la msingi sana. Hakika limekuwa jiwe imara la kona katika mataifa ya Marekani na Uingereza. Mpaka sasa Ngugi wa Thiong'o ni mkufunzi wa vyuo mbalimbali nchini Marekani na Uingereza na anapewa heshima kubwa aliyoinyimwa katika taifa lake la asili. Hakika nabii hakubaliki kwao. Ngugi wa Thiong'o anaamini katika msemo wake wa resistance is the best way to be alive, akimaanisha ukinzani ndio njia bora ya kuendelea kuishi. Hakika nami naamini katika yeye. Na wewe fikiria mara mbili kabla ya kuamini au kupinga. Sijamaliza kisa chote cha Ngugi wa Thiong'o. Uvivu wangu unalazimisha niishie hapa. Ipo siku tutamkumbuka zaidi mwamba huyu. Hebu niambie hapa chini, makala ijayo unataka tuzungumzie kuhusu nini? Au tuzungumze kuhusu vitabu vilivyofungiwa kipindi cha ukoloni? Au tumchimbe kwa kina Wole Soyinka? Hujamkumbuka Ben R. Mtobwa? Wapo wengi sana, chagua mmoja. Mwandishi wa makala hii ni Emmanuel Firi na jina langu ni Omar Zongo, na huu ni Ulimwengu wa Simulizi Zinaishi. Asante.